Mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger kutoka huko Algeria katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Yanga wamekubali kulazimishwa sare ya 1-1, jambo ambalo linawafanya sasa kushindwa kufuzu katika hatua inayofuata ya robo fainali, huku MC Alger akipiga hatua inayofuata katika ligi ya mabingwa Afrika. Nini ambacho mashabiki wameweza kuzungumza au nini ambacho wamekiweza kukitoa? Maoni yao ni yapi? Ungana na mimi kuanzia hapa tukafahamu maoni, nini ambacho mashabiki wa Young Africans wameweza kukiandika mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo pale jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Chris Junior ambaye nakuwa napita na wewe kwenye mambo yote na taarifa zote ambazo zinakuwa zimechukua nafasi. Wa kwanza ni Mr. Mwanya akaweka emoji za kulia zinakaleka akaweka love. Wa pili anasema focus iwe Dodoma, focus iwe Dodoma, pole mtani umetoka kiume. Unakwambia ingekuwa Gamondi yupo tungekuwa tumefuzu tena kwa kuongoza kundi. Huyu anasema alhamdulillah, lakini huyu anasema mmemaliza mwendo salama, akacheka akaweka trash. Huyu anasema we are champion. Huyu anasema Musonda kaanza kwa mamlaka ya nani? Lakini huyu anasema Watanzania wote tumefurahishwa na haya matokeo. Kama wewe umefurahishwa, kama hujafurahishwa basi gonga like hapa. Huyu anasema we win together, we lose together. Huyu anakwambia Mungu nipe nguvu, kwa mara ya kwanza nahisi maumivu makali sana, sijawahi kuya experience before. Nimeamini kupenda kubaa, ila haina shida, nimependa mwenyewe Yanga yangu. Huyu anasema mashabiki muache lawama, players did their best. Huyu anasema nimepambana sana, bahati haikuwa kwetu, well done. Aumia, alhamdulillah, ni matokeo ya mpira, wachezaji wamepambana, ila bahati haikuwa yetu, tusimlaumu bali ndio mpira. Nasema kama umefurahi kuzidi tumejitahidi sana ila bahati haikuwa kwetu, tumshukuru Allah na tujipange kwa mashindano mengine. Inakwambia da until next season, ila kiti katika usajili wa msimu ujao, kocha wa set pieces anahitajika kuliko kocha au mchezaji yoyote. Inakwambia gusa achia, tuishie wapi? Inakwambia we win together, we lose together. Inakwambia sema nini? Hatukushindwa kufuzu robo kwa sababu ya suruhu ya leo. Changamoto iliyopo wakati wa group stage inaanza ndo imepelekea kushindwa kufuzu kwao. Kwa leo timu imepambana, hakuna kilichosababisha tushindwe kupata pointi zaidi ya mbinu mpinzani kwenye kujilinda. Wanafahamu ubora wetu, wametuheshimu, wamecheza kwenye mpango wao na imewalipa. Cha kufanya ni kupambania nafasi ya kucheza kimataifa msimu ujao. Uongozi kama tunafahamu wataboresha kikosi na msimu ujao tutafika mbali zaidi na kuweka historia mpya kwenye soka la bongo kimataifa. Ila huu ujinga wa kuacha hawa wajinga watuharibie mechi maamuzi umezidi. Hivi ni kweli viongozi wetu wameshindwa kushughulikia huu hujuma na fitina hawa wajinga wa wabunju kabisa kwa ukubwa wa Yanga? Ida nimeumia sana. Na tukishinda tutampita Simba ranking. Lakini huyu ameandika ni jambo la kumshukuru Allah kufika jioni ya leo, na mimi naamini ushindi ni kila kitu, yote matokeo matatu. Gusa achia, twende kwao. Wasema nimelia sana kabisa leo. Wasema asante Mungu kuwa Yanga wamepambana sana. So hizo ni comments kupitia ukurasa wa Yanga ambapo walikuwa wamepost final result kwamba mechi imeisha draw. Maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya section na mimi nitasoma nayo na kupita nayo baadaye sana. Naitwa Chris Junior, always nipo hapa kwa ajili ya kupatia taarifa za burudani. Of course call me Agosti.